Kuna mtu mmoja aliniuliza hivi, kwa mfano nikiwa na milioni 10 nikitaka kuwekeza katika UTTAMIS nichague kati ya ipi, Bond Fund au Umoja Fund, na pia ipi itanileta pesa kubwa zaidi? Jamani, hili swali ni watu wengi wananiuliza sana. Yaani mtu baada ya kujua kiundani kitu cha kuwekeza, mara nyingi huuliza kwanza nitapata shilingi ngapi? Kwa hiyo washindi, video ya leo nitajibu maswali kadhaa kuhusu Bond Fund na Umoja Fund. Tuanze na Bond Fund kwa wote maswali wanauliza. Swali la kwanza anauliza, je, nikihitaji kutoa katika Bond Fund na Umoja Fund nitaweza kutoa kwa urahisi? Jibu ni ndio, kwa sababu UTTAMIS ni mfuko ambao unaruhusu kuingia na kutoka kwa muda wowote. It's a open-ended fund. Haikulimiti mteja wewe kukaa kutoa pesa zako. Ukiweka ikaa baada ya miaka, miezi 6, miezi, ukitaka kutoa unaruhusiwa kutoa, lakini kuna utaratibu wa mifuko. Umoja Fund, samahani, Umoja Fund ukitoa inatakiwa usubiri ndani ya siku 10 za kazi upate. Same na Bond Fund hivyo hivyo, kuna siku kadhaa utasubiri na ili kuweza kupata pesa yako. Sorry. Swali la pili, je, Umoja Fund ni kweli unawekeza kwa hela kubwa? Unahitaji kuwa na mamilioni, milioni 5, milioni 10 ili kuwekeza katika UTTAMIS? Jibu ni hapana. Umoja Fund kianzio chake ni shilingi 10,000 tu, 10 ya Kitanzania, unaweza kuanza kuwekeza katika Umoja Fund. Lakini katika Bond Fund ina njia tofauti tofauti, njia tatu. Ya kwanza kukuza mtaji, unaweza kuanza kwa shilingi 50,000, unaweza kuanza kwa shilingi milioni 1 mpaka milioni 5 kwa ajili ya kupata gawio ya kila mwaka, kila mwaka mara moja. Na pia unaweza kuwekeza kuanzia milioni 10 kwenda zaidi ili uweze kupata gawio kila mwezi ambayo inakuwa na utofauti hiyo. So tofauti na Umoja Fund. Umoja Fund unawekeza 10,000 na inakuletea njia nzuri ya kudunduliza, inakuwa kama saving account yako, lakini tofauti ya saving account yako ya benki. Ya benki unasubiria ikue upokee hela yako, lakini hii unakuwa unapata riba kidogo. Ya nne, naogopa kupoteza pesa zangu. Je, nikiwekeza hela yangu ikipungua au ikiondoka nitafanyaje? Jibu mimi la kujibu siwezi kuambia kwamba utapata faida. Kumbuka huu ni uwekezaji, na uwekezaji kuna kupanda na kushuka, na ni nzuri sana hata katika matangazo yao UTTAMIS hutangaza uwekezaji huu unaweza kupanda na kushuka, kwa sababu mimi na wewe hatujui kesho soko litakuwaje. Soko litakuwa zuri zaidi, soko litaporomoka. Je, uchumi utashuka au uchumi utapanda? Kwa sisi kama binadamu hatuwezi kujua, ila kwa kutumia patterns zilizopita na mwenendo wa uchumi unavyoenda, tunatumia watu wa statistics au watu wa kuweka data kuweza kuazimia kama uchumi utaenda vizuri, lakini sio kwamba ikitokea vinginevyo kwamba hawa wamekosea au wamedanganya, kwa sababu hali ya soko unaweza kubadilika wakati wowote na jambo lolote linaweza kusababisha hali ya soko kubadilika. Kwa hiyo jibu sahihi ni kwamba uwekezaji wako unaweza ukapanda na kushuka. Kwa hiyo huu ni uwekezaji, so wewe unatakiwa upate maamuzi na uwe na mtu mbobevu aweze kukushauri riski gani, uwe na uwezo wa kuchukua risk na kuenda katika uwekezaji. Swali la tano, mtu anauliza, je, nikihitaji kukuza mtaji katika Umoja Fund naweza nikaweza kukatwa katika mshahara wangu au inatakiwa nikusanye kwa mwezi niweke, au nitatumia njia gani za kuweka hizo pesa katika mfuko wangu wa UTTAMIS? Jibu ni zuri. Umoja Fund ukitaka kuweka pesa yako, wana njia nyingi sana za kuweka. Unaweza ukatumia benki yako, unaweza ukatumia namba yako ya simu, Tigo Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa sasa hivi inaitwa Yas, samahani, M-Pesa, Airtel Money, Halotel, zote zina uwezo wa kuwekeza katika Umoja Fund. Uzuri ni kwamba lazima ujue account namba yako, kuna account namba yako unapewa, so hiyo ndio itakuwa njia yako ya kuweka pesa yako. Na pia katika Bond Fund, mara nyingi Bond Fund inatumika kwa watu ambao wanahitaji kuwekeza pesa nyingi, kwa sababu ina njia nzuri ya kupata riba kila mwezi. So mara nyingi huwa zinaweza kutumia benki kwa usalama, kwa sababu ni miamala mikubwa na inakuwa inaji-update kwa siku 3 za kazi, unakuta miamala ipo ndani ya akaunti yako. Na sasa hivi kuna teknolojia, unaweza kutumia USSD *150*82#, au ukatumia application yao ya UTTAMIS ukafanya ukajua huduma, ukajua salio na vitu vingine. Cha sita, nikitaka kutoa hela yangu, hela itaingia wapi? Of course, mara nyingi hii mifuko unaweza ukafungua kwa njia mbalimbali. Itajibu kwa wote, kwa Umoja Fund na Bond Fund. Kama umefungua kikundi, lazima tujue signatory, ijulikane signatory ni nani. Ni kama mmeridhia mkapitia katika mkutano mkasign minutes kwamba pesa zitoke, so ikithibitishwa ndio inatoa. Mara nyingi itatoka katika akaunti ya kikundi husika kilichosajiliwa chenye katiba. Kama ni familia, the same akaunti ya familia, signatories kama ni baba na mama au kaka na dada au mjomba na nini. Lakini kama mke na mume, of course signatory lazima mwenyewe, hata uwe binafsi. Kama we ni binafsi unafungua mfuko wa Umoja Fund au Bond Fund, unatakiwa utumie akaunti yako ya benki yenye majina yako matatu kama inavyoonekana katika NIDA yako, kitambulisho chako cha uraia. Ukikuwa na utofauti kidogo itakuletea shida. Kitu kingine ambacho watu wengi kinashindwa kuwezekana ili siweze kutokea kama ishawahi kutokea mimi, kama ukiweka benki yako husika, kwa mfano umeweka labda Stanbic CRB, hakikisha benki unaiweka ipo active kwamba inafanya kazi. Sometimes unaweza kukuta account hujatumia kwa muda mrefu inakuwa dormant, hairuhusu kufanya miamala yoyote. So unaweza ukatoa pesa UTTAMIS na UTTAMIS wakaidhinisha pesa ingie akaunti ya benki, na isipoingizwa mwisho wa siku itarudishwa. Kwa hiyo itakuletea wewe usumbufu kuweza kutrack pesa yako ili kupata akaunti husika. Kwa hiyo kama wewe mwekezaji lazima ujue kwamba nikiweka hela, nitaka kutoa pesa yangu, akaunti yangu ya benki iwe active, isiwe dormant. Cha mwisho, je, UTTAMIS na Faida Fund ipi bora? Zote, kwa sababu UTTAMIS haswa Bond Fund na Umoja Fund inawekeza kwa namna tofauti. Bond Fund inawekeza katika bonds za serikali na sometimes inaweza kuwekeza kwa corporate bonds, lakini Umoja Fund inawekeza katika soko lenye hatari ya kati, inaweza kuwekeza katika hisa za DSE au zikawekeza sometimes katika treasury, kwa inategemea itawekeza nini katika wakati husika. Lakini in long run Umoja inaleta matokeo mazuri kuliko Bond Fund. Na uzuri wa Bond Fund nayo unasikia ukae nayo muda mrefu, na ni nzuri kwa mtu ambaye ana kipato kikubwa, anataka kupata gawio kila mwezi, na sio lazima mtu mwenye kuhasa. So nadhani maswali yangu yatakuwa yamejibiwa hapo. Kama una maswali mengine ambayo wewe mwenyewe mwanamshindi au washindi unapenda kujua hapo chini, unaweza kuniuliza hapo chini. Pia usisahau kushare video, kulike na kusubscribe. Kwa sasa nilivyo shoot hiyo video tuna zaidi ya subscriber 650 na hopefully this month tutafika subscriber 1000. Na pia support merchandise yangu Washindi Mug na Washindi T-shirts kwa bei ya 25,000 kwa 30,000, namba nitaweka hapo chini. Pia ukihitaji consultancy kuhusu bond, UTTAMIS, hisa na vitu vyote kuhusu uwekezaji, Unaweza kutucheki kutumia WhatsApp yetu 0752855067 kwa gharama nafuu zaidi. Asanteni sana, kuwa safe na kuwa happy na kuwa mwekezaji. Stay sharp, ciao.